I'm Catherine Nairo. I work as a field officer with the Christian Economic Empowerment Program, which is a department under the Centre for Urban Mission. Christian Economic Empowerment Program aims at empowering the youths and the women in the informal settlement through the ministry of the local church.
Economic empowerment is all about empowering women in saving groups and youths in EBVT, that is enterprise-based vocational training, where they can be trained, get the skills, and at the end of the day, they are employed.
Handouts is a one-time thing. You give me, I use it now, then tomorrow I'll still be asking you. So I'll become your slave. But if you empower me, then at least even my self-esteem will go high and I'll be able to do things that I could not do before.
We decided to take this initiative to help the youths, actually the ones that are coming from slums.
You find that some of them dropped out of school, some were not able to finish, or some have even gone up to Form 4, but they've not found anything to do with their lives.
At the age of 15, we get someone is married and have a kid at the end of the day, or the other one is a thief, just because basically they don't have somewhere to run for, or they don't have that financially to help them get the education.
Most of them, they don't live with their parents, they live with their guardians.
When you brought up in the ghetto, the slum, many things happen. If you are idle, influences are high. You can be go and steal, gossiping, doing prostitution, like that.
We aim at supporting the youths to be able to acquire a skill which will enable them to have a brighter future. The church is the one which mobilizes these vulnerable youths.
I joined the group through our local church, that at St. Veronica, South B.
About 4 months ago, that is when I got a sponsor from the Mennonite Church.
Sikukuwa na kazi yoyote, nilikuwa tu nimekaa. Sasa wenye wanashirikingi kwa hiyo church ndio waliniambia kuna watu wanataka kuchukua, wenye wanataka kufanya kitu.
Siku moja tu nilikutana na pastor, akaniambia unaweza change ama unaweza endelea tu na hii maisha. Akaniambia adu hivi, enda nimekupa wiki moja, enda ufikirie kitu unaweza fanya. Though nilienda nikafikiria, nikasema motorbike naweza nini, naweza tengeneza. Sasa yeye ndiye alinileta hapa.
The youths are helped through the church to select a skill, and then they are attached to different enterprises where they are going to learn these skills.
First, they identify where they want to be trained on and what they want to be trained.
Sasa wakati nilienda huko ndio ukasema kila mtu achague nini anataka, kusenya anataka. Na mimi nilichagua tailoring.
Tumefunzwa to start a business plan, how to become your own entrepreneur, become your own employer, yes, and how to get to the customers.
Hii kazi nilianza mwezi wa pili hapo, lakini kitambo nilikuwa nafanya kazi ya garbage huko Mathare.
The courses that we support are carpentry, mechanics, tailoring, hairdressing, electrical installations and electronics. And maybe there are others who go beyond the ones we have, like plumbing. This last year, we had one who was doing photography and is even finished and is now working.
I'm Ali Omari Hassan, a photographer.
My name is Eckline Akinyi Otieno, and I do hairdressing.
Mimi naitwa Mary Atieno, nafanya kazi ya tailoring.
Sasa mimi naitwa Otieno Frederick Ochieng. Sasa nafanya kazi ya motorbike.
Haya, majina zangu ni Esther Nyango na mi nafanya kazi ya kushona.
When we attach them to different trades or businesses, they're able to acquire these skills, and maybe, which we've had some successes in these trainers, giving them jobs after they've completed their training. And some of them also have been able to set up their own businesses.
Venye niliingia sikukuwa na material ya kufanya kazi, lakini venye niliingia alinisaidia na zake. Nikaendelea tu hivyo. Sasa venye alinisaidia na zake, akaniambia ninunue zangu. Na nilienda nikatafuta, nikapata zangu, nikaanza kukatakata. Sasa niko katikati, lakini sijajua sana, kuna design zingine bado sijajua.
Aim yangu nataka Nijifunze, nitie bidii nijifunze, hata mi one day nipate pali pangu. Nikuwe designer, ni design manguo hata za harusi, kitu kama hizo.
For those ones who are serious and they are doing well, they can't miss somewhere to work. Either the trainer can absorb you or he can refer you to a different place. So most of them are working, and some of them have even opened their places of businesses like tailoring, hairdressing. They own their businesses now.
The group has helped me so far to escape many things, that is bad things. Imenisaidia kuepuka na vitu mob sana za mtaani. Yeah, that is maybe kwa idle. Now idle mind levels workshop. Now I'm busy, at least I know I have the skills in my hands.
Yeah, there's much of impact actually. They are feeling these things worthy life, and they are taking initiative of doing it, and even going a step ahead saying, when I finish this, I will want to transform another person. That's an impact.
Mimi nilitaka tu ni kisamaliza yenyewe unaweza saidia mtu hata na kuongea, unaweza uita mtu mwambie naye tuliko kwa hiyo kundi, lakini mimi nimetoka na nimechange. Pia wewe unaweza nini juu sai najua kazi kuja tu tukae tu hapa, pia wewe ujue hii kitu.
For me, my greatest prayer or hope is to see the lives of these youths changed, to see these youths becoming good Christians and becoming role models in our society. I would love to see a society which is free of crime, because if these youths are empowered, if they're able to earn something, they won't be involved with these petty crimes.
Mali nilikuwa nimekaa sasa naona kaa niko tu sasa mimi nataka mtu yani hadi sasa mtu anasema ule ni Otis. Kitambo mi kama mtu amesema unaona ule kijana akasema hapana udu. Unaona sasa mimi nashukuru Mungu sana.
Christian Economic Empowerment also aims at empowering the women in the informal settlements. So what happens with the women is the church mobilizes these women and helps advise them on how to come together so that they can be able to pull their resources together, that is through savings.
Kwa majina mi naitwa Milka Atieno. Mimi ni mwalimu by profession. Nilionelea nianze biashara yangu ya shule.
Naitwa Jane Atieno Yore, nimeolewa, niko na watoto watano. Mi mwanabiashara, nafanya biashara kuuza vitenge.
Jina langu ni Maureen Achieng Otieno.
They have children, and some of them are even widows, and they are finding hope in this program.
Kama sijaanza biashara nilikuwa tu housewife.
Nilifikiria venye naweza pata pesa ili nijenge shule yangu. Wakatujoin, wakatuambia tunataka tuanze group ya wamama, kama mnaweza anza, uanze kusave pesa. After kusave hiyo pesa, mtakuwa mnachukua loan kwa hiyo pesa yenyu umesave, ukiinuana.
We have like a 16-week training with them.
Na appreciate vile hawa wametufundisha, kwa sababu nilikuwa napata pesa kidogo kidogo hapo kwa shule. Sikujua na hii naweza save, naweza fanya namna gani, pesa nikipata nalipa walimu tu hivyo. So walitufundisha venye tunaweza save, venye tunaweza andika the expenditure, kila kitu venye biashara yako unajua.
Challenges zile nilikuwa napata, hatukukuwa tumejua, yani ukitoka kuchukua vitu lazima utoe expenses. Sasa tulikuwa tunaambiwa hata ukipanda gari, hata ukinunua tu mahindi, hata tu ukimumunya sweet, hizo ni expenses unatoa. Alafu ndio unajua hii kitu nilinunua na pesa fulani, naiuza na pesa fulani, na nikishatoa expenses nimebaki na pesa fulani, lakini profit yangu ni pesa fulani.
With the savings groups that we are involved in, they are able to save a lot.
Tulianza kusave pesa kidogo kidogo. Tulianza na 50 kwa sababu najua mahali tuko ni slum, tuko wengi, about 15 wamama. So tuliona hii pesa inafaa to increase. So venye mtu ako nayo ana save, venye mtu ako nayo ana save. Tukasave pesa, tukaona wengine wana save 500, wengine wana save. Sasa watu wa mama wanajikakamua ili tu save hiyo pesa tupate pesa mzuri.
We help them on how to be able even to loan one another this money. And through this loaning, They're able to at least get money that they can use through their times of emergencies and even to boost their businesses. And now their lives are improving and changing.
Kwa hii chama ishanisaidia sana kuanzia mwezi wa 10 juu nishakopa loan ya shilingi 10,000 na nishaona faida yake.
The first loan nilichukua 10,000. Sasa hiyo 10,000 imenisaidia, nimenunua vitabu, tena nimenunua vitu zingine kama viti za shule, imenisaidia. So hiyo pesa nimerudisha.
Future naweza jenga nyumba nikiendelea na hii loan.
With their savings, they're able to support even their kids in times of need, maybe for school fees, feeding, rent.
Ishanisaidia kwa school fees, ishanisaidia kwa kufundisha msichana wangu ako kwa kosa hata mko naye.
Sasa nikaanza kuuza, nikaona kama maisha yangu imeanza kubadilika. Juu sasa napata kidogo, mzee pia anapata kidogo. Sasa niliona kama itaweza kunisaidia, akisimamia upande wa school fees nasimamia chakula.
I would love to see a society of women who are very empowered, even though they are coming from the slums, but they can show other people that something good can come out of the slums. And also to see a woman who is able to fend for her family very comfortably without many hassles.